Mungu alipomuumba Adamu na Eva katika bustani ya Eden, alitegemea pawepo na baraka wa hali ya juu, pawepo na amani na furaha ya pekee. Lakini Ibilisi ambaye anavunja utaratibu wa furaha ya ndoa ameingilia mpaka dakika za mwisho, watu wanaona sasa kuoa ama kuolewa haiwezekani tena. Ndoa, ndoa. Unapoangalia familia au unapoangalia majengo makubwa, chunguza ndani yake, hapakaliki. Wakati mwingine anaamua kujiingiza hata kwenye unywaji wa pombe, kumbe kipo chanzo chake. Anaona kwamba afadhali sasa nikute mama amefanya nini, amelala. Baba wakati mwingine anapoingia ndani ya familia, anaingia anaona chumbani hapakaliki, anaamua kuchukua gazeti, anaanza kulisoma gazeti, wewe anasoma anasoma anasoma, ili muda ufanye nini, muda uende. Matokeo yake anaanza kusinzia sebuleni tena, anaanza kusinzia sebuleni, anageuza na gazeti, lakini yumo tu, gazeti alisomaki na ameshageuza nini gazeti. Ndoa. Unajua watoto kuwa mitaani kule, unadhani nini? Watoto wa mitaani, watoto wanaongezeka kule, hawana baba wala hawana mama, ni kwa sababu ya ndoa. Familia inapokuwa vizuri, familia itakapokuwa vizuri, watatokea hapo mabunge, watatokea hapo mawaziri, watatokea hapo manaibu waziri, watatokea hapo wakuu wa nchi, watatokea hapo madiwani, kwa sababu ndoa ni jamani, ndoa ni nzuri. Familia inapokuwa vizuri jamani, watoto kule mitaani hawatatoka tena, wataingia ndani, maana panafanya nini? Panaambilika ndani ya familia. Halo, ndoa. Sasa tunaposikiliza katika vipindi hivi, katika ndani ya kama siku ngapi ngapi zimebaki, kama ulikuwa unataka kuona kuoa ama kuolewa, basi airisha kwanza, ili semina hii imalizike, alafu fanye nini? Ufanye maamuzi sahihi. Haleluya baba. Kama umeoa na kama unaona kwamba mambo sio mazuri, sasa sikiliza kwa makini katika semina zinavyokuwa zinaendelea katika viwanja hivi vya Ibungilo. Mungu awabariki sana watu baba. Mungu anatamani familia iwe na furaha, familia iwe na amani, na watoto pia wanakuwa na amani na furaha ya pekee, na hata mbwa pia anafurahia. Haleluya baba, maana kuna amani. Mbwa naye anatikisa mkia, maana amefika baba, maana amefika mama, kuna amani ya pekee. Mbwa anatikisa nini jamani? Anatikisa kamkia, anajua kuna nini? Kuna amani. Ndoa. Ndugu zangu wana semina, unapokuwepo hapa au unapokuwa pale nyumbani, sikiliza ujumbe huu katika kitabu cha Mithali 19 mstari wa 14. Ndoa. Akasema nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na jamani na Bwana. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwema mwenye busara mtu hupewa na jamani na Bwana. Kumbe mali unaweza kupata kwa baba, nyumba unaweza kupata kwa baba, lakini mke mwema mwenye busara anatoka na jamani kwa Bwana. Halo, mwanzilishi ni nani wa ndoa? Mwanzo 2 mstari wa 18. Bwana Mungu Ina nani shida jamani? Inapotea.